Tetesi za Paula kuwa ni mjamzito nadhani sio ngeni kwako, zimezungumzwa sana. Sasa amefanya mahojiano kupitia Global Online na hapa alikuwa anahojiwa na Imelda Mtema. Akaulizwa hili jambo la yeye kuwa mjamzito, na haya ndiyo majibu ya Paula kwa wale ambao pengine wengi walikuwa wanatamani kusikia kwa upande wa Paula hili jambo analizungumziaje. Hebu tumsikilize hapa.
Na mara nyingi hata juzi umeposti picha ya Ciara akiwa na mjauzito. Sasa watu ikazidi kuwachanganya. Hebu liweke wazi, na wengi wanasema mara mwingine anasema ana mtoto wa kiume, mara tayari ajenda imesha nani hivi,
Hamna, mi sina mimba, yani na nikiwa nayo yani mtaona kwa sababu mimba haijifichi. Ile picha ya Ciara mi niliipenda tu. Alafu ilikuwa ni birthday yake nahisi alikuwa amepiga ile picha. Kwa hiyo nikaamua tu niipost, lakini sina mimba.
wala utarajii.
Sasa hiyo ni mipango ya Mungu, ndio maana nasema nikiwa nayo ni lazima mtaona. Siwezi kujificha.
Tumetoka kuongea na Marioo, amesema kwamba mama yake anakujua na ameshakutambulisha nyumbani na mama yake anakupenda sana. Ningependa kudhibitisha hilo kutoka kwako.
Ndio, ni kweli.
Sasa Paula, kuna kipindi kwenye ile reality show yenu mlikuwa hamwezi, unasema ulikuwa huwezi mambo ya kupika. Inakuwaje kama ushaenda kwa mama mkwe na kupika ndio hivyo?
Mamangu ashanifundisha sasa hivi naweza.
Unaweza kufanyaje?
Naweza kupika
Kama nini na nini?
pilau, ugali, wali, yani vyakula vyote.
Paula, umekuwa peke yako kwa muda mrefu sana. Sioni.
Nadhani tumesikiliza majibu ya Paula akisema kwamba yeye sio mjamzito, na kama pia angekuwa ni mjamzito asingeweza kuficha kwa sababu sio jambo la kuficha. Hivyo wale ambao wanadhani ni mjamzito, hiki ndiko ambacho Paula ametujibu na kukana, amekataa kwamba yeye sio mjamzito na vitu kama hivyo. Bila shaka naamini wengi sasa mtakuwa mmeelewa kwamba bibie hana ujauzito. Endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.